Gĩko kĩa nũgũ gĩakinya mĩtĩ yothe getenderaga hagwata jojo chwa chini. Anyway, ladies and gentlemen, I'm your guy Solo Mu Baite na nimekuja hapa hata sina mambo mingi. You know our deputy president Bwana Rigathi Gachagua Riggy G amekuwa akisema mlima usiguze mlima, na akaprotect mlima for so long, akaprotect watu wake kwa miaka 2 sasa, lakini ni kama amekanyanga mahali teresi, ile mlima ikaanza kumgeukia. Aya ya makosa. Yaani Riggy G amekanyanga mlima, mlima ikamugeukia, huku mlima ikiwa ni akina Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro na wengine akina Kabwe. Unajua Kabwe ni nani? Yule MP wa Buuri anaitangwa Bwana Rindikiri Kabwe. Akaenda bila kujua kama mlima ni teresi, ikamgeukia. Na sasa nasikia ma MP takriban 302 wamesaini impeachment yake. Ala la la la. Riggy G, Riggy G maskini wa Mungu, sijui itakuwaje. Yaani wamesema Riggy G lazima uende nyumbani. Riggy G naye kwa sababu ni mcha Mungu na nakumbuka usiguze mlima. Hey, akaenda kwa kanisa moja MCK Kinoro. Akapiga magoti na nakwambia akaombewa pale, Gakuo akalia. Gakuo akalia liolio yani, lakini wakati anaendelea kulia akina Ichung'wah, akina huyu bwana spika wa bunge Bwana Moses Wetangula wanasema kahende kahende kabati kabati, hata msaimulie hata mpige magoti, motion tunaipeleka on Tuesday pale parliament. Hatujui itatokelezea nini, lakini najua DJ Afro atakuja kukuletea hii Hari Cinema, yani hii ni kipindi cha mwanzo mwanzo. Tutakuwa na kipindi cha katikati ambapo motion tutakuwa tunaidiscuss, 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 tujue je, Gachagua umeokolewa hii ama ni kahende kahende kabati kabati. Anyway, I'll be here telling you kumeendaje side ya mlima kabla tuende side ya Nyanza, tuende coast, mambo imezidi kuchemuka. And for instance, namalizia kwa kusema hivi. Hatutahurumia Gachagua by the way, because when our youth were being killed, protesters were being killed, where was Gachagua anyway? I don't know where he was. Sasa saa hii anataka tumuombe. Hii serikali waliunda kwa sababu ilikuwa inaitwa Unda KK. Wakaunda Unda KK. Sasa KK ime the 40 inaitangwa 48 rules of leadership. Mwenye atakuingiza ndani piga kichwa. Na niwaulize wa Kenya, hii nayo hii juu Kenya ni comedy. Kama deputy analia, sisi tuko wapi? Deputy akisema tumuhurumie, sisi tunahurumiwa na nani? Mimi sasa ninang'ang'ana kulipa Fuliza ama nikuhurumia bilioni? Aish. Kwani hamnanga huruma wa Kenya? Hapo ndio DJ Afro anasemanga na upande mwingine wa mlima ni kipindi cha lala salama. In 2 weeks time Bwana Gachagua atakuwa mwananchi wa kawaida. Hey, yaani mwana Gachagua atakuwa mwananchi wa kawaida. Pale mambo ikizidi kuchemuka. I'm your guy Solo Mu Baite, consider subscribing to this channel.